Yaani kutafuta maisha ya football kuna umri wake. Kwa hiyo mimi mwaka 2004 ndio wakati ule nilikuwa nahodha timu ya taifa, lakini pia ni nahodha wa Yanga. Nikatangaza kustaafu kwa sababu tayari nilikuwa nimeshajirejista, kwa sababu mara ya kwanza nilijaribu CBE kujirejista afu ni mix mwaka 2001 ikashindikana, ikashindikana, nikawa nimepoteza ada.
Kusoma na kucheza.
Lakini ile 2004 ikawa tayari nimeshajirejista na tayari nimeshalipa na nimeshalipa hela ya kukaa bwenini ya mwaka mzima, ili by the time nakuja kuamua niwe tayari nimeshaingia. Kwa hiyo ile muda naamua kuingia, na wakati ule ilikuwa ligi ya makundi.
Okay.
Wakati ule. Kwa hiyo tulifanikisha kuingia kwenye makundi, ligi hii hapa ya ligi kuu ya Tanzania ilikuwa ya makundi. Kwa hiyo tumefanikisha kuingia kwenye ligi ya makundi na chuo ndio ikawa kinaanza. Kwa hiyo nikaandika barua kutangaza kustaafu, watu wakadhani kwamba labda pengine nimepata timu ya kusajiliwa, timu nyingine zilikuwa zinanifuata pale CBE, kina Mtibwa ndio wakati ule walikuwa wameamka wanataka kuja na nini, mimi nikawaambia hapana. Nimetangaza kustaafu, nimestaafu kweli. Kwa hiyo ilikuwa
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba ulitangaza kustaafu au kuachana na soka ili uende shule usome,
ili niende shule nijiongeze, na nikashukuru Mungu.
ukiamini kwamba kule kwenye shule kutakulipa zaidi kuliko ambavyo ilivyokuwa ikikulipa kwenye mpira.
Of course, yani kila kitu unajua lifespan ya mpira ni muda mfupi. Katika tasnia ambazo huwa zinahudumu kwa muda mfupi ni football.
Yes. Okay.
Football utacheza hadi umekuwa kwenye peak, una miaka 20, umejaliwa sana na Mungu, hujapata injury, hujafanya nini, utatumia miaka 12, 15, 34, 35.
Okay.
Kwa hiyo ukifika 35 katika football, wewe ni mkongwe. Unaitwa mkongwe. Ah, huyu mzee yule.
Yes.
Wakati katika tasnia nyingine miaka 34 ni kijana.
Kipindi kile unaacha ulikuwa na ngapi?
Kipindi kile ninaacha nilikuwa nina 29. Nilijiunga pale chuo cha elimu ya biashara CBE.
Yes.
Nikasoma diploma kwa miaka miwili business administration. Nilipomaliza 2004 mpaka 2006 nikaendelea tena pale pale CBE. Wakati ule sio degree, walikuwa wanatoa advanced diploma miaka mitatu ya business administration.
Yes.
Kwa hiyo nikafanya tena miaka mitatu kuanzia 2006 mpaka 2009, alafu nilipomaliza 2009 nikaendelea tena pale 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 CBE postgraduate diploma ya marketing.
CBE. Yes.
Kwa hiyo 2009 mpaka 2011, lakini nilipomaliza pale nikawa nimejiunga tena Mzumbe kwa ajili ya kufanya masters ya marketing Mzumbe, lakini branch ya Upanga. Sikuwa nimekwenda Morogoro, wakati ule nilikuwa nimefungua branch ya Upanga.
Morogoro kwenye main campus
Kwa hiyo nikafanya pia na masters ya marketing. Kwa hiyo elimu yangu niliishia pale kwenye masters. Yani kwa maana ya shahada ya of course degree ya pili, ambayo baada ya pale, kwa sababu niliajiriwa mimi tangia niko CBE pale niliajiriwa serikalini tangia mwaka 2010 niliajiriwa serikalini, nikawa nipo kama afisa biashara Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji. Kwa hiyo nimekuwa nikihudumu pale Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, pamoja na shughuli zote za mpira nimekuwa nikifanya, nipo Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, lakini nimetumikia pale kwa miaka 9 mpaka mwaka 2019 nikahamishiwa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege.
vya ndege.
Wakati inazinduliwa ile jengo jipya, ndo sisi ambao tulikuwa tumekwenda pale kwa ajili ya kusimamia biashara, kwa sababu ni afisa biashara mwandamizi ambaye nimetoka kwenye kutengeneza sera, lakini ninapokwenda kwenye taasisi ni kwenda kusimamia sera, kwa maana ya kutekeleza kile ambacho tulikuwa tunakitengeneza wakati tuko Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji.
Okay. Ally, unajiona kwenye ukocha?
Ni kocha qualified ambaye na leseni C ya CAF. Kwa hiyo huwa of course ndio kwa majukumu nilionayo huwa natekeleza majukumu ya ukocha wa kujitolea.
Okay.
Kuna wakati tulikuwa na kituo pale chuo kikuu, tulikuwa tunajaribu kusaidia.
Yes.
Nilikuwa niko mimi, yuko Salum Swedi Kusi pamoja na yuko mchezaji mmoja anaitwa Katina Shija ambaye alishahudumu katika ligi ya Zanzibar na ligi ya hapa alicheza Kagera.
Okay.
Tulikuwa tunasaidia vijana wengi walikuwa maeneo ya Sinza, tulikuwa tunakusanya pale, lakini baadaye kituo kile kutokana na ratiba za matumizi ya uwanja. Sasa changamoto iliyokuta ilikuwa ni matumizi ya uwanja.
Okay.
Kwa hiyo vijana walikuwa wengi na sisi tulikuwa tunasaidia pale. Mimi nilikuwa natengeneza program, tukifika pale hata kama mimi sipo wanatekeleza kina Swedi, kina Katina, lakini tulikuwa tunaandaa mechi na kuna wakati tukaingiza kabisa timu ile ya vijana kwenye ligi ya Kinondoni, lakini baadaye kutokana na matumizi ya uwanja kubadilika, kuna wakati chuo kinafanya renovation ya uwanja ule chuo kikuu UD.
Yes.
Kwa hiyo hapo ikawa changamoto, kwa hiyo nikawa nimestop kwenda kutimiza majukumu yale. Kwa hiyo huwa natokea tu kwa kujitolea katika baadhi ya maeneo kwenye kufundisha vijana.
Okay.